Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025, na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
2025 leo nimetua tena Kigogo Fresh. Sura zile zile, watu ni wale wale, au sio? Lakini bana kuna kitu kimetokea hapa. Kuna Kigogo mbili mwaka huu. Mzee alikuwa anasema inaitwa Kigogo OG. Kigogo Market, Kigogo OG. Njoo, njoo mzee wangu tuongee. Njoo tuzungumze bana. Ngoja tuongee bana. Hey. Mambo vipi?
Mambo safi, salama kabisa.
Uko salama? Wanasema wazee wanaovaa mashati ya vitenge ni makada. Wewe ni kada?
Kada wa Chama cha Mapinduzi. Kada wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa mzee wangu we, nini kimetokea hapa? Maana naona kuna Kigogo mabegani, kuna Kigogo OG.
Wale ni waasi, lakini kuna Kigogo Market OG ndio sisi hapa.
Kwa nini wameasi?
Wameasi tu kwa sababu kuna vitu walivifanya mwaka jana ni vitu tofauti. Kwa hiyo kaamua kwa wao wakae pembeni, Kigogo wenyewe tumebaki kwenye Kigogo yetu.
Mimi nimeongea nao wamesema watakupiga si chini ya goli 5-5.
Hawana ujanja huo, kwanza hawana hata wachezaji wa kucheza mpira.
Naomba urudie.
Hawana wachezaji wa kucheza mpira. Football ni hapa Kigogo Market.
Basi.
Ndio kwenye football.
Oya, makofi kwa Dingi bana. Makofi kwa Dingi. Makofi kwa Dingi. Oya mzee, vipi?
Freshi.
Vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa baba.
Vipi?
Freshi.
Wanakuita nani?
Jina langu maarufu
Jina lako wanakuita nani?
Sowawe au sokoni chizi nyumbani baba.
Sowawe. Sokoni chizi?
Nyumbani baba.
Waambie wale pale.
Wakubali.
Sokoni chizi?
Nyumbani baba.
Una watoto wangapi wewe?
Na watoto watatu.
Una watoto watatu?
Ndio.
Wanakula kwa soko hili hili?
Hili hili baba.
Ukiwa unafanya uchizi?
Umu umu baba.
Mwaka huu tunakutana tena. Wewe ni mshikaji wangu eh?
Ndio.
Kuna ule ubwabwa ulikula siku ile pale uwanjani ule.
Na makao naula tena.
Ule ubwabwa unaula tena.
Naula tena.
Lakini kuna vijana wana kigogo mabegani watakuchabanga wale.
Hawezi, kwanza wazee wale. Kwanza wazee. Wazee wale. Vijana wako sokoni hapa.
Vijana wako hapa.
Wako hapa na kukwambia.
Nitajie kikosi, nitajie kikosi.
Basi akijua bado.
Kikosi hujakijua bado.
Mashindano hajaanza.
Wale vijana wamesema wana nazi, wanaweza kupiga getini pale na mtoki.
Ya, nazi. Nazi inaliwa tu baba. Sio chawi. Hiyo nazi kiungo. Nazi. Nazi ni kiungo cha mboga. Hakina madhara.
Unasema?
Nazi haina madhara. Ni kiungo cha mboga.
Tupige picha na mwanangu, tupige picha. Ametisha sana. Sasa mimi nataka washikaji, sogea bana, sogea tuongee mzee wangu. Mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Sogea hapa Sheikh. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Salomo Omari Lagai.
Bana, Ilala walisema nyinyi mlikuwa ndugu zao lakini hawataki undugu.
Hawawezi. Udugu hawawezi kabisa.
Waambie Ilala huyu.
Ilala kabisa hawezi kushindana na sisi.
Hawezi kushindana.
Sisi kidogo kigogo.
Walisema nyinyi mlihama sijui na nini, nyinyi ni wakimbizi, hamwezi mpira.
Sisi sote ni wakimbizi, wakimbizi wao kwa sababu wao hawajui kucheza mpira. Hawajui kabisa kucheza mpira.
Umesema?
Hawajui kabisa kucheza mpira, wao ndio wakimbizi, sisi sio wakimbizi.
Turudie wote hapa. Ilala wajui kucheza mpira.
Ilala hawajui kucheza mpira.
Umemaliza?
Nishamaliza.
Bana, mimi nahamia kwa Maalim hapa sasa. Sheikh.
Naam.
Nasikia umefunga sita. Afunga hajafunga huyo.
Nimefunga.
Mbona unacheka Maalim?
Amna, nimefurahi tu.
Umefurahishwa na nini Sheikh?
Nimefurahishwa wanavyosema Wanavyosema Ilala wanatukataza, wanasema sisi sio ndugu zao.
Ongeza sauti.
Ilala wanatukataza, wanasema sio si ndugu zao.
Ilala akasema nyinyi sio ndugu zao, yani hawataki undugu kwenye Masoko Cup.
Wakisema hivyo wanakosea. Wanasema hivyo wanakosea. Yaani sisi na wale ni marafiki wakubwa sana. Sema mpira upo kabisa upo.
Mpira upo kabisa. Basi nitarudi kwako mzee.
Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Uko salama?
Alhamdulillah.
Mzee, mbona una wasiwasi?
Ndio wasiwasi utoke wapi? Na sisi ndio wenye soko letu na sisi ndio wenye timu yetu.
Kuna vijana nje hapo wanajiita Kigogo Mabegani. Wametoa tahadhari kwamba walizaliwa hapa, wamekulia hapa, lakini wameondoka, wameasi.
Hao sio wazaliwa hapa na hawajakulia hapa. Hao wakuja na wametoka wenyewe. Sio, umenielewa ndugu au mwandishi?
Nimekuelewa.
Hao ni wakuja. Walikuja tukawapokea, wakashindwa kufuata masharti ya kwetu ndani ya soko Kigogo Market OG. Wakaamua kujitoa wenyewe.
E bwana, msimu huu sisi slogan yetu ni tiki na boli. Tunapiga uchaguzi, tunashiriki uchaguzi na tunacheza mpira. Nimeona logo hapa.
Hii ndio wenyewe hii. Hii sio ya kuuliza hii. Samia, Samia. Unataka lipi tena lingine?
Mimi nataka umsalimie mkeo tu hapa.
Mke wangu siwezi kumsalimia kupitia vyombo vya habari, nitakutana naye nyumbani. Hapa ni Masoko Cup.
Hapa Masoko Cup. E bana, mzee wangu tano hii hapa. Najua hujazeeka. Vipi shekhe?
Assalamu alaikum.
Naona kuna uchebe.
So unajua ukishakuwa shehe lazima uweke uchebe.
Ulienda Maka wewe?
Ya.
Kabisa.
Nimeenda kuiji.
Niambie, nitajie faster faster timu ambayo unaiogopa kabisa kwenye Masoko Cup msimu huu.
Hakuna timu tunayoogopa. Sisi wenyewe nadhani Kigogo wanatujua, hamna timu tunayoogopa.
Mbagala Market.
Yaani sio Mbagala Market tu. Mabibo, Mbagala, yani masoko yote sisi tunakanyaga.
Rudia tena kwa kuambia.
Masoko yote sisi tunakanyaga na sisi ndio Kigogo Fresh OG.
Imeisha hiyo.
Imeisha. Yaani wakaita tahadhari.
Hadi wale washikaji zenu nje pale.
Yani wale ndo hamna kitu kabisa wale. Yaani wale kutoka miguu hamna kitu. Wanajiita Kigogo, wale Kigogo feki.
Kigogo fake.
Yaani wale Kigogo feki, sio Kigogo fresh, Kigogo feki.
Kwa hiyo kuna Kigogo fresh na Kigogo fake.
Kigogo feki ndo wale pale.
Mwalimu una hasira sana.
Na hasira kwa sababu yani kuna watu wanatengeza makundi ya ajabu.
Hapa kuna tagi mbili, Kigogo fresh, Kigogo fake.
Ni wadogo zetu tumewalea wenyewe wale, hawasumbui.
Mpaka wanapolala mnapajua.
Wale sio wanapolala, yani tumewalea wenyewe hivi. Tumewanawisha. Sisi tunakanyaga tu blaza.
Mwalimu tano hii hapa mzee wangu. Mzee, mimi narudi kwa mwenetu hapa. Mzee vipi?
Sawa, kwanza nilijua utanisahau.
Hamna pole kwa kufungwa.
We, ushindi upo nyumbani sasa, hawatoboi.
Mwalimu sema ulipelekwa.
Kweli nilipelekwa na mpira nilicheza.
Lakini ulifungwa.
Nilifungwa.
Mwaka robo.
Bwana, Msimu wetu wa pili huu.
Niambie. Msimu wa pili.
Masoko Cup.
Yaani nikupe story kidogo. Timu zote kwanza form zimekuwa chache, masoko mengi.
Ndio.
Kila mtu anautaka.
Sawa.
Umepigwa biti na timu nne. Kauzwa asi wamekwambiwa sikukute.
Nataka.
Ilala amesema wewe sio ndugu yake.
Na udugu watu.
Mabibo akasema umepoteza hela. Alafu kuna vijana wako wanajiita Kigogo Mabegani.
Bwana, si mechi ya kwanza fainali, mechi ya mwisho shughuli haina udogo. Yaani si mechi ya kwanza fainali, mechi ya mwisho shughuli haina udogo. Tukutane uwanja wote tutaupangiwa, iwe Bandari, Kinesi, kokote, si hatuchaguagi uwanja. Tunachotaka tu pichi iongee.
Mwalimu, mbona kama watu wote wanakuangalia, una nini?
Amen na ibilisi ya Kigogo Fresh OG.
Ibilisi ya Kigogo Fresh.
OG na mpira na utaka. Yaani mechi nimeona hata mwezi wa 5 mbali, ingeanza hata kesho.
Bana, umeni surprise. Unataka unaitakata kesho.
Hata kesho. Yani wewe
Wewe kundi lipi unaliogopa? Unataka kukutana na nani?
Sisi yani yoyote utatuwekea mbele. Yeye ndo ajiandae, sio sisi. Sisi tunataka bolu tu. Sisi yoyote utatuwekea mbele, yeye ndo ajiandae. Sasa hivi sisi kombe tunataka lije hapa, tutangaze vizuri soko letu.
Soma ile statement ya Ilala ile, mimi imenishtua kidogo. Kwamba nyie sio ndugu zao wala hawajui kuhusiana na Masoko Cup.
Wao watapokutana na sisi ndo wataeleza vizuri kama sio ndugu zao au ndugu zao. Ila Kama walivyosema wao, na sio mpira hauna udugu.
Bana.
Mpira kama jeshi kwata tu, tutatembea nao.
Moja moja.
Ah, hatuwaogopi.
Eh bana, hii hapa mwanangu. Safi. Wazee wangu oya. Vipi?
Hai sana mwanangu.
Huyu jamaa alifungwa bana.
Najua blaza.
Unajua?
Wanalijua wenyewe. Sema tukutane hapo tarehe 9. Watasema wale Waarabu wale, unajua.
Sasa hivi mmekubali kucheza? Ah, mimi najua Yanga wamekubali kucheza.
Yanga sisi ubaya ubwela tu ile ile tu waingize timu ichenyeta.
Sasa sikia. Hapa sasa hivi big deal iliyotuleta hapa ni kuhusiana na Masoko Cup msimu huu.
Sahihi.
Sasa huu msimu bana kuna vichekesho kidogo. Cha kwanza kuna vijana wenu wamejitenga wanajiita Kigogo Mabegani. Cha pili mmepigwa mikwara na timu nne. Wewe unaniambiaje Maalim?
Labda ungenitajia hizo timu kwanza, hizo timu nne.
Ilala kasema wewe sio ndugu yake.
Ilala udugu kashaua huyo. Udugu kashaua, hatuna udugu naye.
Mabibo akasema unapoteza hela tu, yeye mwenyewe anachukua ubingwa na anaondoka.
Mjomba, Mabibo tuna ule mziki wao toka nao msimu ulioisha, sisi tunautaka.
Mziki mnautaka.
Tunautaka wewe.
Wachezaji mnao.
Wachezaji tunao, kwanza nia tunayo, wachezaji tunao na timu tunayo. Timu hata kesho kombe tunalitaka uwanjani pale.
Na DJ wa mziki yupo.
Yumo. Kila kitu, yaani ubaya ubwela wenyewe watatu nasemaje, nia tunayo. Nini nia tunayo, uwezo tunao na hela pia tunayo.
Na hela ipo. Eh bana, mko tusome wote. Hii inaitwa hii nini?
Bwana hapo ni Kigogo Fresh sokoni.
Umoja wa wafanyabiashara.
Umoja wa wafanyabiashara Kigogo Fresh.
Kitengo cha nyanya za jumla.
Unyasoki. Malizia na unyasoki hapo.
Unyasoki.
Mabegani.
Hai bana, mali umejipanga bro. Umekuja hadi na identity. Nilimwambia Kim kwamba wewe achana nayo. Sasa mimi naongea na Mali hapa shekhe.
Naam, naam.
Mambo vipi?
Aswali.
Msemaji wewe.
Naam, naam.
Wewe ndo mwenyekiti wa kitengo cha nyanya.
Kabisa.
Eh bana, umepigwa sana mikwara bro.
Na nani?
Timu nne.
Kama
Sasa umeambiwa uchague mwenyewe, uendelee kuwa mwenyekiti ama usepe.
ningependa nizijue kwanza.
Mabibo, nakwambia umepoteza hela.
Naam. Ndio.
Kauzwa as.
Naam.
Wanakutaka tena.
Sahihi.
Kuna Kigogo Mabegani wako nje hapo wananisubiri nikitoka nikaongee nao.
Sawa.
Lakini nimeongea nao mara ya kwanza wamesema wanajua mbinu zote, wanajua unapoogea, kila kitu wanajua.
Sawa sawa.
Alafu mwanao Ilala kakukataa wewe sio ndugu yake.
Ah, raha sana. Raha sana.
Timu moja hiyo inapigwa vita hiyo.
Mimi niseme kitu kimoja. Siku zote penye mafanikio panaangaliwa na wengi. Penye mafanikio panaangaliwa na wengi. Sasa Ilala nawaheshimu sana na nitaendelea kuwaheshimu. Lakini hii kauli aliyozungumza Ilala bila shaka aliyozungumza ni wahuni, lakini sio watu wa Ilala.
Au tuwatie ndani kama Alikamwe.
Ah, hapana. Wale ni ndugu zangu. Mimi udugu sivunji, ila mimi namaliza udugu uwanjani upande wa Ilala.
Udugu uvunji.
Udugu namaliza uwanjani. Hiyo ni upande wa Ilala, na hizi ni salamu zifike. Na wananijua. Wananijua Chifu Mkono au maarufu J4 wananijua. Semaji la jimbo la Ukonga nikisema hakuna yoyote atakayesema.
Semaji,
Semaji la jimbo la Ukonga nikisema hakuna yoyote atakayesema. Lakini sambamba na hilo au kauzu. Bana, safari nimeandalia. Msimu ule ndimu zilikuwa hakuna, limao zilikuwa hakuna. Kwa hiyo nilishindwa kuwatafuna vizuri.
msimu una ndimu.
Sasa nina ndimu kama zote, limao kama zote.
Unazungumzia kauzu samaki.
Hao kauzu ambao wanajiita wanaitaka Kigogo, wajue hii ni Kigogo OG. Sasa sina shughuli ndogo. Na sisi Kigogo safari hii ni kama ziwa la moto.
Bana wamechemka hapa.
Kigogo kama ziwa la moto.
Wale vijana wako wametoka hapo unawaambiaje?
Kijana tabaki kwa kijana. Tayari mpaka hapo umeshasema kijana. Sasa siku zote kijana huwa shughuli yake inajulikana kijana aina gani. Ndio maana kuna muda ulisikia kuna kauli za kubishana Simba na Yanga, kuna wavulana na kuna wanaume. Sasa wale ni wavulana.
Wanaume wako hapa.
Wanaume tuko hapa OG, wale ni wavulana.
Ikitokea wamekufa.
Itakuwa ni mwaka wa shetani.
Bana mwenyekiti, tuzungumze bana. Wewe ndio mwezeshaji na soko ni lako hili.
Ndio.
Habari ya kwako?
Shwari kwema kaka.
Hebu tuambie, vijana wameondoka. Jamaa amesema wavulana wameondoka, vijana wamebaki. Tunafanyaje?
Mimi labda niweze kusema kwanza mimi ndio msemaji na mtoa taarifa, lakini huyu ndio msemaji wangu wa timu. Sawa? Hii ni taasisi ya serikali, sawa, ambayo hata mama anaifahamu. Sawa? Sasa kama kuna kigogo mabegani, kichwani, watajua wao. Lakini mimi ni mwenyekiti wa soko la Pugu Kigogo Fresh, na ndio maana nimekuja kuchukua fomu.
Kwa hiyo tumejiandaa na tuko vizuri.
Mamilioni ya Watanzania wanaenda kuangalia video hii. Unawaambiaje Watanzania kuhusiana na soko hili?
Mimi kwanza niwakaribishe, lakini waamini mwaka huu ni wa kwetu, Masoko Cup wa kwetu.
Mwaka huu
Kama tulifika robo finali kwa mara ya kwanza na kupata nafasi ya washangiliaji bora, sasa hivi tunamaliza kabisa. Mimi nafikiri kama alivyosema mdogo wangu pale, mimi naona hata kesho tuanze.
Hata kesho tuanze.
Kwa sababu uwezo tunao na nia tunayo.
Bwana Kimwe, zoom saa ya tajiri, zoom saa. Zoom saa. Kweli pesa ipo hapa Kigogo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo unaniambiaje kwamba tunamalizana mapema na vitu vingine vinaendelea?
Vitu vingine vitaendelea na tunaamini kabisa. Kwa niaba ya wafanyabiashara nitasimama kidete kuhakikisha kombe linakuja Kigogo Fresh.
Ninakushukuru sana. Mzee wangu njoo. Si leo tunapiga picha ya mwisho hapa au sio? Ndio. Atucheki na wote bana. Tukaze. Tukaze. Yenyewe hiyo. Umetisha wewe. Bana, msimu wa Masoko Cup 2025 Kigogo Fresh wamechukua fomu na wanashiriki pia msimu huu. Lakini hapa kuna kitu kimetokea kidogo. Kuna Kigogo Mabegani na Kigogo Fresh, wote ni watoto wa nyumbani. Msemaji amesema kuna wavulana na wanaume. Ili timu wanaume tutaenda kuzungumza na wavulana tujue inakuwaje. Naitwa Vance Liatu, Instagram Liatu11. Ciao. Hakuna story nyingine, story ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote. Mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, odi odi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.